Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, mabingwa wa nchi, mabingwa mara 4 kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia mabingwa mara 2 kumfululizo kwenye kombe la FA na washindani katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wamekuwa wakiweza kuishia hatua ya robo finali, sio mbaya, wengine wanaishia hatua ya makundi huko hatua ya awali, lakini Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikiweza kufanya poa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, imekuwa ikiweza kuleta changamoto na vilabu vingine vikubwa barani Afrika, mfano kama Al Ahly, Wydad Casablanca na wengine wakubwa ambao wanapatikana katika klabu bingwa barani Afrika. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi imekuwa ni timu kubwa kabisa sasa hivi ndani ya bara Afrika, imekuwa na idadi kubwa ya mashabiki kutoka ndani na nje ya Wekundu wa Msimbazi. Umeweza kushuhudia katika kilele cha Wekundu wa Msimbazi siku ya Simba Day wakiweza kujaza uwanja wa Mkapa kwa masaa 6 tu kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 6 uwanja ulikuwa tayari umeshaweza kujaa. Sasa moja kati ya mashabiki hao unazungumzia pia mastaa wa Bongo, hapa nazungumzia mastaa kutoka Tanzania ambao wamekuwa wakiweza kuishabikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi pasipo na wewe kuweza kuwajua kwamba hawa ni miongoni mwa mashabiki wenzao ama mashabiki wenzenu ambao wanashabikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa mimi nimekusogezea orodha ya mashabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia hawa ni mastaa wakubwa kabisa ndani ya Tanzania. Mtu wa kwanza kabisa anazungumzia DC wa Insta. Hapa nazungumzia Mwijaku. Mwijaku unafahamu kwamba pia alikuwa akiweza kutaka ile nafasi ya Bwana Haji Sunday Manara baada ya kuweza kuondoka Wekundu wa Msimbazi, akisema kwamba yeye ana vigezo vya kutosha, kwamba pia ana elimu ya kutosha kuhusiana na kazi hii ya usemaji. Pia amekuwa akiweza kujionyesha kwamba wazi kwamba ana mapenzi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine anazungumzia hapa JB. Hapa huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie, amekuwa yuko kindakindaki mbele sana kwenye matukio ya Wekundu wa Msimbazi. Hata Simba Day pia alikuwepo na aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza kama ulivyoweza kushuhudia siku ya Simba Day. Mtu mwingine hapa anazungumzia Joti, huyu ni mchekeshaji wa Tanzania mkubwa kabisa ndani ya Afrika Mashariki. Yeye ni moja kati ya mashabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kuna wakati paka Simba Sport Club isipofikisha yale malengo ambao wamekuwa wakiweza kujiwekea, Joti anakuambia anahisi hadi kulia kwa sababu anaipenda Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine hapa anazungumzia mwana falsafa, Mwana FA, moja kati ya watu wakubwa sana katika nchi hii, watu wenye upeo na akili kubwa sana. Mwana FA unafahamu kwamba ni mwanamuziki pia, sasa hivi ni mbunge, amekuwa pia ni shabiki ambaye anajionyesha kwamba mapenzi yake ya wazi kwa wazi kwamba yuko na Wekundu wa Msimbazi. Mtu mwingine hapa anazungumzia Professor J, moja kati ya watu wakubwa pia katika nchi hii, wamefanya mambo makubwa, lakini ni shabiki kindakindaki wa Wekundu wa Msimbazi. Pia unazungumzia mwanadada Hamisa Mobetto, pia kuna Tundamani. Tundamani huyu ni msanii pia mkubwa kabisa Tanzania. Pia yupo kijana Mario pia ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa klabu ya Simba. Pia yupo spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, pia na yeye ni shabiki wa Simba. Yupo Jomakini, yupo TID Mnyama, yupo Quick Laka, yupo pia unazungumzia Flaviana Matata, huyu ni mwanamitindo. Pia yupo Lina.